Tarehe 14 ya mwezi wa pili ya kila mwaka huwaga kuna sherehe ama huwaga kuna party ama huwaga kuna siku fulani ambayo imebatizwa inaitwa Valentine, yani kama siku kuu. So watu huwaga wameandaa siku maalumu kwa ajili ya kusherehekea yani mapenzi yao, yani siku ya wapendanao. So kama una mwenza wako, mke wako, girlfriend wako, boyfriend wako, mnatoka zenu mnaenda sehemu kuchill, ku hang out, unajua kuzunguka, mnaandaa kwamba ni siku ya Valentine Day, ni siku ya wapendanao. So Valentine Day ya mwaka 2017, mwezi wa pili tarehe 14, Bongo Movie Irene Uwoya alikuwa ameandaa party. Party ilikuwa inafanyikia Masaki Club Next Door. So Irene Uwoya akawa ameandaa party, akatoa ticket nini, kadi, watu wakabidi waapie pale Masaki Bar, akawa ameapia. So katika pita pita zangu nikawa nimekutana na Q Chillah, Q Chief, legendary wa Bongo Flava. So nikawa nafanya interview fupi kidogo, nikamwambia bwana, vipi bro, nimekuona hapa mzee, umekuja na mwenza wako, umekuja na kapo yako. Q Chillah akaniambia nope, mimi nimekuja kujifunza ama nimekuja kuona watu wanavyojua kupenda zaidi.
Nimekuja kuangalia watu ambao wanapendana, nijifunze jinsi gani ya kupenda zaidi.
Na akasema bwana, mzee bana, najitahidi sana kupenda lakini return yangu inakuwa so kali, yani nawekeza sana kwenye mapenzi lakini mwisho wa siku naumia. So nimekuja kwenye Valentine Day special ambayo ameandaa Irene Uwoya, nimekuja kujifunza na kuona wenzangu wanavyojua kupenda zaidi, huenda kuna kitu naweza nikapata kikanisaidia kwenye mahusiano.
Maana najitahidi sana kupenda, lakini return yangu ya mapenzi kwa watu ninawapenda inakuwa kama ndogo kidogo. Na ninawekeza sana kwenye mapenzi, lakini kidogo nakuwa na itilafu kwenye kumalizia. Pengine hali, pengine wakati, pengine muda sio sahihi, lakini muda ukiwa sahihi nadhani nitarekebisha mapenzi yangu. Kwa hiyo, but today I'm very happy to see this sensational moment ambapo waandishi tunaweza kujumuika na wasanii wa Bongo Movie, wa Bongo Flava, actors, comedians na watu wengine ambao ni individual people but they are here for love. So
Q Chillah akaniambia ipati mwanangu, ipati mimi sijaalikwa kikweli, ipati mimi nimevamia tu, yani sijui hata nilipotokea, nimetoka zangu huko na stress yangu, nikasikia kuna party jirani hapa, nikaamua niingie. So nimeingia, nimekuja kuona watu wanavyojua ku show love, lakini kiukweli niko lonely. Q Chillah anaongea kama haijulikani nipo kwenye mouse, yani kwenye utani, kwenye ukweli, kidogo amekuwa kama mnyonge, anaongea sauti ya unyonge tu. Msikilize Q Chillah.
ni kama nimevamia, sijaalikwa kwa kweli. Nimetoka huko na stress nikapita hapa, kaisa labda kuna mtoto naweza nikamselect, lakini ndio hivyo, niko lonely.
Ni kitu gani ambacho hadi sasa hivi tangu umeingia humu ambacho unaona kwamba ni kama kinaelekea kukuvutia?
Watoto wazuri.
Mtoto wazuri.
Watoto wazuri, na sasa hivi mimi sio nimerudi kwenye vibe wangu, nimekuwa kama farudume, niko serious. Kimwangalia Irene Uwoya naona she's bling bling. I think I can do something with her, maybe collaboration or maybe I can try to sexify myself to make her beautiful. So
Sasa kitu ambacho ni kuchekesha mshikaji wangu ambao unafuatilia burudani za kutoka Global TV, au sio? Wakati Q Chillah anaongea, pembeni yake alikuwa mshikaji wake Niva Super Mario. So Niva alikuwa amekaa, yeye pembeni alikuwa amekaa mdada mmoja hivi mzuri. So Q Chillah akati anaongea, Niva akawa anamwangalia, anambia Q Chillah, Q Chillah, angalia unachoongea.
wewe, mimi nafanya interview kubwa sana na TV kubwa duniani.
Sheila. She's my sister. She's my sister. Enjoy. Enjoy kwa my sister. No. Enjoy kwa my sister.
Umesema blaza, umesema sister, hujaeleweka hata vizuri.
Bwana we, sehemu kama utakao ubadilishe lugha, kuwa mjanja. Soma
Hawa wasanii si mnajua wengine hawajasoma Bongo Movie. Huyu hajasoma kabisa. Ana kipaji tu. Kwa hiyo tunamstiri, na hapa sehemu aliyokuwepo unaweza kukuta mayonnaise, kaniuliza, anauliza hii nini, nikamwambia mayonnaise.
darasa la tatu Tandale.
Wewe utomvu, nikamwambia mayonnaise. Kwa hiyo tusaidiane, tupendane, tusaidiane. Ile mayonnaise sio utomvu.
Mayonnaise. Nilihisi kama utomvu.
Mayonnaise.
Chila, ule ni utomvu wa kizungu.
Mayonnaise. Sema mayonnaise.
Kweli? Ah, siwezi kutamka sije nikatukana we.
Unaweza kanya. Jamani, tunawapenda sana. We are here for you. It's Valentine. Hatuna nyekundu kwa sababu hatujajipanga hivyo. Mimi niko single, mwanangu yuko single.
We.
Asante sana, tunashukuru.
Karibu sana.
We.
Wewe ambao unapenda na kufuatilia stori zote za Global TV kila siku online, njia ni moja tu mshikaji wangu. Mwambie rafiki yako na marafiki yako, mwambie mwingine. Njia ni moja tu, kusubscribe kwenye YouTube channel ya Global TV ili stori kali zote za mjini uzipate. Na mimi nakuhakikishia mshikaji wangu, stori zote kali za entertainment zitakuwa na kila siku na kutupia kwenye Global TV. So wewe make sure kila siku unapita, una like, una comment, au unasikiliza, au unatoa maoni yako, au sio? Lakini mimi nakuhakikishia mshikaji wangu, kila siku entertainment ya kupiti mzee, matukio ninayo mengi sana. So make sure subscribe kwenye YouTube channel ya Global TV kila siku wa kwanza kupata mastori makali nini, au sio?